Sasa sisi huku tena vifua juu, haya umesikia babu? Umeyasikia? La leo nalo. Tunayasambaza sambaza sambaza. Sasa tusiwe hivyo ndugu zangu, sisi ni viongozi wanawake.
Kazi ya urais si nyepesi lakini sasa pia ina uungu. Mungu akikupeleka utakwenda. Kwa sababu kama Mheshimiwa Rais Magufuli ni uungu, ni Mungu kampeleka. Amefika, tuko naye, tunafanya naye na tunaona kazi yake nzuri. Kwa hiyo kazi ya urais si nyepesi ya hivyo. Mimi binafsi ukiniambia nitakwambia nitafikiri mara sita.
Sasa kama kuna walokimbia wamefanya vyema kwa sababu wametoa nafasi kwa wenzao kuwekeza kwenye biashara. Wabaki huko walikokwenda. Sisi tunataka wafanya biashara wanaofuata sheria, wanaolipa kodi kwa maendeleo ya Tanzania.
Mtapata tabu sana.
Kwa hiyo tunzeni mazingira ili msipate tabu.
Ndani ya Moshi toka juzi jana na leo nakutana na changamoto ndogo ndogo ambazo katika ngazi ya halmashauri zingemalizwa, lakini anasubiriwa makamu wa rais aje kuelezwa.
Unakwenda unashuhudia wifi yako anavyoteseka ndani ya nyumba ya kakako, lakini badala ya kumsaidia ndio ukome nawe kimbelembele. Ulikuja kufanyaje?
Tufuate sheria, na sheria ni msumeno, inakata kote. Msitake serikali ifuate sheria lakini upande mwingine haufuati sheria. Wote twende na sheria zilizopo, ndipo utawala bora utakaposhamiri.
Habari za mchana. Tulianza asubuhi na chai iligawiwa, nilikuwa naona, lakini tumefikiwa na mchana. Wanawake we! Lakini utasikia mali inagaiwa, hawa watoto watachukuliwa, lelelelele. Mwisho wa siku unaachwa na watoto wako, mali imegaiwa, huna pa kwenda, na mwanamke uko hapo ndani ya familia, ndani ya ukoo, unayatizama na unayashangilia. Si vyema. Tubadilikeni, inatosha.
Kuna neno sasa, sijui umefanya nini, umefanya kufanya hivyo kuyo. Na unalikuta kwenye maandishi, sijui kitu gani kitu gani, watu wa filamu hao, na mnajua filamu ndio zinasambaza maneno, si ndio? Sijui watu wanaoandika vichekesho nini, sijui nini nini kuyo, sijui nini nini kuyo. Si wa zamani tunajua kuyo mlio wa kuku.
Mimi na umakamu wangu wa rais, mbele ya mume wangu nitapiga goti, na sipigi goti kwamba ni inferior, hapana. Napiga goti kwa huba na mapenzi. Adui wa mwanamke si mwanamke, inatosha. Na sisi tukiwa na kauli kwenye haya, na kuwapieni wanaume hawatayafanya. Huyo ni mtoto kafika kusema hivyo, babake anasemaje? Lakini uzuri ni kwamba mababa wana coping mechanism, wanapenya penya huko, kwa hata kilalamika sio sana. Kwa neno moja, Abubakar namwita moto wa kumbi. Nalijua kumbi? Kumbi lile linotoka kwenye nazi, ukilitia moto liweke hapa, utasema ili kumbi halina moto, lipo tu limekaa, wala ulioni linawaka. Nenda kashike, utapata habari yake. Na hivyo ndivyo alivyo Abubakar. Ukimuona hivi, na ndio maana wanasema Dar es Salaam imelala, haijachangamka, hatusikii maneno, lakini kumbe kazi Dar es Salaam zinakwenda mtindo mmoja. Sasa sisi huku tena vifua juu, haya umesikia babu? Umeyasikia? La leo nalo tunayasambaza sambaza sambaza. Sasa tusiwe hivyo ndugu zangu, sisi ni viongozi wanawake.
Kwa hiyo urais sio kazi nyepesi sana kama watu wanavyodhania kwamba wakati wa kuchukua fomu za urais watu 30 wanachukua fomu ya urais. Nadhani hawajafika huku na hawajui kuna kazi gani. Nadhani mmemsikia mara kadhaa rais anasema sikujua kwamba ni haya. Huwa hatanii, anasema kwa ukweli.
Kwamba hakujua changamoto zenyewe ni hizi.